Also quite interesting, especially because we have seen the implication of plastic bags back in the day. And of course, they were banned in 2017, but there are still some people who actually use them. So the question is, do you think there should be a stricter fine for those using single-use plastic bags, which were actually banned in 2017? Once again, the big why tonight, do you think there should be a stricter fine for those using single-use plastic bags, which were banned in 2017? We would love to hear your thoughts. We would love to hear from you, and that's something that you can obviously interact with us right here on social media. That's at TV47KE. You can find us on X, you can find us on Instagram, and of course on my Instagram as well at Shiksha Arora, as well as Facebook. Please talk to us and do give us your thoughts on tonight's Big Why. Right, in relation to that particular question, Kawangware is one of Nairobi's densely populated neighborhoods, but now anger is brewing as illegal dumping suffocates homes, schools, churches, and lives. Piles of garbage, sewage, leaks, and a foul stench hangs in the air. TV47's Gilbert Rono takes us inside a forgotten community where the mountain of waste is becoming a mountain of rage. Take a look.
Behind the chaotic pulsating streets of Kawangware, a stench hangs stubbornly in the air, the kind that grips your nostrils and refuses to let go. It hits you right before you see it. The sharp, pungent stench that hovers over Kawangware's inner neighborhoods. Here, a dump site isn't just an eyesore. It is a monster swallowing an entire community. It emanates from a mountain of garbage piled high in a once empty plot, now transformed into an illegal dump site. This isn't just waste, it is a festering symbol of neglect, and the community is on the edge. Our day began amidst the field, according to Jonta Street Boy, who has carved out a grim existence working in the dump site. And today, danger strikes. What started as a quiet interview spiraled into chaos when a furious man stormed in, accusing Jonta of being the local group of boys that were once residing here.
Au umetoka wapi? Wakija kukuita ulikuwa wapi?
In a flash, Jonta was seized, only to wriggle free and disappear into the shadows. The man we later learned was the landowner, pushed to the edge by the illegal dumping choking his property.
Hili ni shamba langu ambalo linatupwa taka, na kusema ukweli, hii shida imekuwa kwa muda mrefu sana, na hatujawahi patiana mahali hapa eti pamwagwe taka. Ni ile grabbing. Kuna watu wako behind hii nini, wako na nguvu sana, kwa sababu tumesukumana na hii kitu miaka kwa miaka. Hapa saa 12 huwezi pita ukipiga simu, simu zitaenda. Raping, mi si mara ya kwanza, nimeokoa wasichana kadhaa hapa usiku, wameshikwa na hawa vijana.
Mkokoteni yote ikikuja hapa tunachoma, hata gari, and we will continue doing that.
Carcasses of rats and chicken rot under the sun. Flies rule the air. The air is thick with the stench of sewage. Local residents are very angry. They're accusing Nairobi County government for failing them. Children fall sick often with unbearable conditions they need to endure.
Fikia wakati hawa watu wakaanza kutuletea garbage ambayo hapa sio dumping site. Wakaanza kuleta, na walipoanza kuleta tulianza kutaabika tangu wakati ule. Tumejaribu kuwaambia jamani, tusaidieni muondoe hii takataka, sio mahali pake, kwa sababu tunaishi na watoto. Na hapa hapa tulikuwa na mashule kadhaa. Kuna shule ambazo nyingi zimefungwa, tukaendelea, mazingira yakaendelea kuharibika, takataka zikaendelea kuongezeka, zikatufikia mpaka sisi ni convent pale ya masista wa Religious of the Assumption. Ile takataka ikakaribia hasa mpaka kwa gate, ikaanza kutuletea maji machafu, ambapo yale maji machafu yakitoka yanakuja mpaka kwa gate, na hapo hapo inzi zinakuwa nyingi sana.
At Mama Martha's house, the crisis hits harder. Her home has become a prison. And trapped in her own home by the surrounding waste, she now requires assistance to live. Her rental units, once a source of income, now sits empty. The tenants have fled.
Na hii maji nini inafunguliwa huko kwa mtaro, ndio inakuja mpaka kwa geti yangu, mpaka nyumba zangu zote zinaingia maji, na ndio shamba yangu. Hata ikijaa kwa huko kwa mtaro inakuja mpaka kwa geti, kutoka ni shida, mpaka nakaa ndani mpaka nipate kamtu ni mtume, nikikosa mi nakaa.
Hassan says the situation has been like this for too long.
Hii takataka sio ya watu wa Muslim, ni ya watu wa nje. Lakini wakishaokota hiyo takataka, badala ya kupeleka Dandora ama mahali ingine, wanakuja wanaidump hapa kwetu. So hii inatuletea shida nyingi sana. Kuna maradhi, watu waishi kwenda hospitali kila mara, watoto kwenda shule ni shida kukinyesha sababu ya hiyo maji mbaya na hiyo takataka. Alafu pia kuna panya kubwa kubwa kwenye hiyo takataka ambayo zinatuletea madhara makubwa sana.
A few meters away, another woman shows us the damage inside her home. Sewage seeps through her concrete floor every morning. Her fear is mounting with the looming rainy season. Nearby, a local church now shares its walls with trash. Standing next to a wall of trash, it's now level with its windows. The man of God tells us that he cleans the church before every sermon. Painfully, he narrates to us how most of his congregation has left.
Barabara hii zote mbili zimefungwa na takataka, imejaa mpaka imefika juu ya waya ya stima, na tena imesukuma, imelalia kanisa kiasi kwamba mvua ikinyesha ina maji inaingia kwa takataka, maji ya sewage, wadudu wa kutambaa wanaingia kwa kanisa, mosquitoes, inzi na mambo haya yote yanaathiri washirika wa kanisa hili.
Worse still, danger looms. An electric pole buried in garbage now tilts close to collapse, threatening to fall onto the church. Locals recount even more disturbing stories. One resident says the dump was once a haven for thieves and rapists who used the garbage as cover and had to chase them by themselves.
Hawa wezi wameiba hizi milango, munaona ziko huko nini, wanajificha huko ndani. Bado kumaanisha security bado ni mbaya.
Another tells of iron sheets stolen from a fence and of thieves breaking into rental homes and making off with steel doors. What used to be a community road now a mountain of garbage, covered with trash and mobility crippled. Residents say they feel abandoned and forgotten.
And this is a road, Salim Road, and this is another road. Lakini imefika time tulibidi to take action as a community kwa sababu this is illegal dumping. Na up to now tumeweza kusucceed in only a half of it. Takataka haimwagwi na haitamwagwa because we have our own way ya kuweka security size.
Afya yetu jukumu letu. Afya yetu jukumu letu.
Mrs. Adija, a local officer, says respiratory diseases among children are on the rise.
Kama saa hii kuna hatari kubwa sana ya kolera. Kuna outbreak iko imefika Dagoretti South. Mungu mzuri hapa kwetu mtaani, Mungu anatupenda, hatujasikia kilio hata kimoja. Ni kweli jamaa? Kweli. Hatujasikia kilio hata kimoja. Na sisi kitu tunataka ni hii takataka tutolewe, na si tafadhali. Afya yetu jukumu letu. Afya yetu jukumu letu. Afya yetu jukumu letu. Na tunasema si tafadhali, tutolewe hii takataka.
Locals agree that if garbage isn't cleared, the criminals will return, while one recalling the trauma of past attacks. And even the youngest have stories. Away from the camera, one pupil recalls the day his school lunch was snatched by a man hiding in the garbage on his way to school as he walked over the dump site.
Kulala hatulali na amani, panya zinajaa ndani ya manyumba, watoto ugonjwa hauwaishi wa kuhara, kuendesha. Yani tumekuwa hatuna amani, hatuna mpaka peace. Vijana wanatupiga na machupa hao, watu wakipita njia hawapiti, wamama wananajisio, watoto wananyang'anywa kila kitu asubuhi wakienda shule. Yani tumekuwa hatuna amani. Kile tunaomba tu Ruto, Mheshimiwa Ruto, tusaidie na utuonekanie vile tulikuchagua, utuongoze, na si tunaomba tafadhali utusaidie tu kwa hili janga, maana janga hili ni likubwa.
However, the Nairobi County leadership has given out a stern warning to the very individuals behind the garbage dumping, pledging to take action against anyone behind this action.
That is an illegal dumping site. We closed it down.
And those who are running it, they are running it illegally. We shall look for that landlord of that, the owner of that land, because whenever we go there with officers, he keeps running. And once we'll get hold of him, he shall be prosecuted so that we repossess that place. And
This comes days when he just visited the area, terming this particular action as illegal.
they are not cartels, is some young people trying to earn a living. They are now being referred to cartels, and they have created illegal dumping sites, whereby the owners of those lands also are a problem, those who are now of, who are paid for those young people to dump garbage there. The private service providers, those trucks collecting garbage from the households, they're also a problem because we license them to take to Dandora, but instead they take it there, illegal dumping sites. Also, another problem is the owners of those, the landlords. The landlords should take responsibility and ensure that their garbage is taken to the final disposal.
Kawangware is not just drowning in waste, it is choking on silence. But the rage is rising. The people are tired of waiting. The message is clear. Clean this up or risk losing more than just land.
Enough is enough. Enough is enough. Na mpaka sasa tumesema enough is enough.
Gilbert Rono, TV47, Kawangware, Nairobi.